Kiongozi bora si mwingine bali ni Samia. Tushiriki uchaguzi kwa maendeleo yetu.
Chama cha Mapinduzi kinaahidi na kinatekeleza. Niwaombeni sana ndugu zangu, muendelee kutuamini. Tupeni kura zote za ndio kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa mbunge wetu Katambi na madiwani wetu, ili tufahamu na tujue Chama cha Mapinduzi ni chama makini sana. Pamoja na kutekeleza na kuandika ilani hii kubwa, Mama Samia akasema, ndugu zangu, haitoshi. Katika mikoa yake 31 ya kiserikali, mikoa 32 ya kichama ndani ya taifa letu, akasema ilani hii itaenda kunyambuliwa upya, tutaenda kuchambua ilani hii, ikaenda kuchambuliwa tena, ilani hii ikaenda kutengwa kwa kila mkoa, kila mkoa ukatoa ilani yake ndogo ambayo imetokana na ilani yake hii kubwa. Nini maana yake? Ni ili kila mwananchi wa Shinyanga, kila mwana Shinyanga, tunafahamu ndugu zangu, tuna mambo mengi. Wale wenzangu wavivu wa kusoma, nikianza kufungua kurasa, nikianza kukutana na Dar es Salaam natulia, nikifungua nikikutana na Dodoma nasema chakula kinaungua jikoni, nikienda mambo yanakuwa mengi. Sasa mama akasema wana Shinyanga na wachambulia hiyo ilani, kila mmoja ilani hii ni rahisi kuisoma na kuishika, kwa sababu utakapofungua ukurasa kwenye hii ilani inaongelea masuala ya Shinyanga na imerahisishwa kila mwananchi ruksa kuwepo na ilani ya mkoa wake katika mkoa wetu wa Shinyanga. Hapo vipi? Basi mpeni makofi Mama Samia Suluhu Hassan.
Lakini jambo la pili ni mshukuru mbunge pamoja na kamati ya siasa.
Katika kipindi cha miaka 5 ambayo imenipa ridhaa yenu, sekta ya maji tulikuwa tuna changamoto kubwa. Kwa mpango wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa makusudio ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa makusudio yenu mimi mbunge wenu pamoja na madiwani, tukasema haiwezekani, lazima tuanze kutandaza maji. Tumepeleka maji, kwa kifupi niwaeleze, ni katika kata zote 17. Kila mwananchi ambaye ni Mtanzania yanamuhusu mwananchi ambaye ni Mwanashinyanga, hayahusiani na chama cha siasa, ingawa yanazungumzwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Ni mambo muhimu na ya lazima ambayo Watanzania wote tunapaswa kuyajua, bila kujali uko Simba au Yanga, bila kujali uko CCM au chama kingine chochote. Ndugu zangu, nazungumza kuhusu maslahi ya mkoa wetu wa Shinyanga na hususani jimbo la Shinyanga mjini. Mwaka 2020 tulikuja hapa kuwaombeni kura, tukawaambia kuna changamoto nyingi ambazo jimbo letu la Shinyanga linazo. Changamoto zetu zinapotokea, kama kuna changamoto ya elimu, haijalishi ni mwana CCM ataipata changamoto hiyo, haijalishi wewe ni chama gani utakutana na hiyo changamoto. Hata kama wewe ni Mkristu, changamoto ya elimu, kama hakuna walimu, hiyo changamoto pia itakuhusu kwa watoto wako. Kama shule zipo chache, watoto wetu wanakosa elimu, changamoto hiyo inakuhusu. Kwa hiyo hapa tusizungumzie ushabiki, tunazungumzia mustakabali wa jimbo letu la Shinyanga mjini. Wakati tunaingia madarakani 2020, mlipotuamini kwenye sekta ya elimu, nilikuta kuna upungufu wa shule zaidi ya 15, shule za msingi za 7 na shule za sekondari kama 8. Katika kipindi hicho niwaambie kazi tuliyoifanya kwa kipindi cha miaka 5, tumefanikiwa kukua kwenye sekta ya elimu kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, mbunge wako Katambi na madiwani wa CCM. Tumefanya kazi kubwa. Akisi ya mahitaji ya shule yaliyokuwepo, bajeti iliyokuwepo kipindi hicho ilikuwa ni shule mbili, moja ya msingi, moja ya sekondari. Lakini katika kipindi hicho tumefanikiwa kujenga shule 10 mpya za sekondari 5, lakini pia za msingi shule 5 mpya katika kipindi cha miaka 5.
Na katika kipindi hicho hicho shule za sekondari zilizokuwa kidato cha 4 tumezipeleka kidato cha 5. Shule yetu ya Rajani na shule ya Old Shinyanga. Na nyongeza yake kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan na mimi mbunge wenu Katambi, tukapata fedha nyingine kule shilingi milioni 600 na Old Shinyanga milioni 500 na kitu. Tumezipandisha hadhi, sasa ni shule za bweni ili wananchi wa Shinyanga wasipate changamoto. Haya yote yanamhusu mtoto wako wewe, uwe chama chochote, uwe mwana CCM usiwe mwana CCM, uwe mshabiki wa Yanga au Simba, mtoto wako kwenda kusoma pale Old Shinyanga ni haki yako. Jipigie makofi we mwenyewe. Lakini kwenye sekta ya elimu hiyo hiyo tukasema kwamba hapa kuna changamoto ya mzunguko wa fedha na watoto wetu lazima waende wakasome kwenye mikoa ya watu wengine. Tukasema lazima tuhakikishe tunapata chuo kikuu. Dr. Samia Suluhu Hassan huyu na mbunge wako huyu pamoja na madiwani hawa pamoja na mabalozi wa CCM na wenye viti wa mitaa, vitongoji na vijiji ambao nyinyi mmewachagua, tukahakikisha tunaweka mpango, na mimi lilikuwa jukumu langu kwenda kutafuta fedha ili tupate chuo kikuu. Tukapata dola za Kimarekani 500,000 ambao ni sawa na shilingi bilioni 1.3. Sasa hivi chuo chetu pale cha ushirika Moshi kinajengwa, kiko pale Kizumbi. Ukifika pale sasa hivi utakuta majenzi yanaendelea, tutapata wanafunzi zaidi ya 3,000. Na wanafunzi hawa wanaweza kama mwana Shinyanga, lakini faida ya matumizi ya fedha katika fedha zinazopangwa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zaidi ya shilingi bilioni 788.3 tutazipata Shinyanga, kwa sababu pesa hizo watapewa wanafunzi na watazitumia wakiwa hapa Shinyanga. Mpigie makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika sekta nyingine hiyo tukaongeza chuo kingine cha serikali za mitaa, majengo ya Shireku mnayajua, kipo pale kinafanya kazi na tulizindua na Mwenge wa Uhuru. Tumewapa kiwanja na tutategemea kwamba hivi karibuni mtakapotupigia kura tarehe 29 Oktoba tutaenda kuhakikisha tunaomba fedha ili chuo hicho kijengewe majengo yake ya kudumu. Kwa sasa wamepanga Shireku. Tukapata chuo kingine cha chuo cha sayansi shiriki pale Kolandoto, ambapo wapo watoto wetu wanasoma na tayari wanatoa level ya diploma na mkopo wa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan unatoka pale. Ndio maana unaiona Shinyanga leo hata wanaouza mama zangu mamalishe, boda boda kwenye maduka mnapata wateja kwa sababu wanunuzi wapo. Tumewaleta wanafunzi ambao wanapewa pesa ya matumizi. Wewe kuona nguzo moja imeandikwa ACT Wazalendo? Nyosha mkono juu kama mna nguzo yenu hata moja. Nguzo zote hapa ni Katambi, Samia, madiwani wa CCM. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Hii ndiyo kazi ambayo mmetutuma tuifanye. Udiwani sio lele mama, ubunge sio lele mama, na urais sio lele mama. Sio kazi za kujaribu. Kama mnajaribu ni bahati nasibu, wapelekeni wakacheze kule kubeti, lakini sio kazi ya ubunge. Nimeambiwa kuna kijana mmoja hapa pia naye anajaribu eti, sijui mtamsikia huko kwenye mikutano, lakini naye amekuja kubeti eti ubunge. Kijana ambaye nimemkuza mimi, nimemlea mimi, nimemfundisha siasa, nikampa kata tu pale ya Ngokoro. Amefanya kata ile miaka yake 5 akawa anaishia baa. Watu wanalalamika barabara mbaya, huduma za afya mbovu, alafu leo anakuja kujaribu ubunge. Ataweza kweli? Hiki chuma ataweza?